Cha kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na pia kwa kutujalia mchezo wa leo umesha salama bila yeyote kupata majeraha, na pia ni shukuru sana kupata alama tatu nyumbani, maana ilikuwa mechi ya leo ilikuwa ni ya umuhimu kwetu, ndio maana tumepambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 na Mwenyezi Mungu amesimama upande wetu. Kwa hiyo nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Ya binafsi unafanya maandalizi gani? Kwa sababu tumeshuhudia ukipata tuzo hizi za mchezaji bora wa mchezo mara kadhaa.
Kikubwa mimi nachoweza kusema ni kujituma uwanjani na pia ninashirikiana vizuri na wachezaji wenzangu ndani, ndio inapelekea mimi kuibuka man of the match wa kila mechi ambayo inaweza tunacheza inakuwa natokea mara kwa mara. Kwa hiyo kikubwa nashirikiana vizuri na wenzangu na pia nafuata maelekezo ya kochi wetu anayotuelekeza. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kunijalia mpaka sasa hivi. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu pia.
Ya,
Yaani kikubwa upendo katika timu yetu. Sisi timu yetu tuna umoja ambao akicheza fulani aliyekuwa nje pia anamsupport. Kwa hiyo na pia timu yetu kama unavyoona hususan ni vijana wengi na mpira sasa hivi ni vijana. Kwa hiyo hicho ambacho ndio kinatupa nguvu na kujituma zaidi, kwa sababu asilimia kubwa sisi ni vijana. Kwa hiyo na mpira sasa hivi ni mpira wa kukimbia. Kwa hiyo na vijana ndio wenye nguvu ambao wanaweza kufanya kazi kama hizo, unaweza kukimbia kwa kaba. Kwa hiyo sisi ndio maana tunajiamini na pia na kama away mchezo ukiwa ni fair, sisi tunaweza tukapata matokeo tu bila wasiwasi wote.
Sawa.
KMC wamecheza pungufu, hii iliwapa urahisi wa ushindi wenu kwa kiasi gani?
Ni hali ya mchezo, lakini mechi pia haikuwa rahisi kama hivyo watu walivyodhania kama wamepata red card ndio mechi kwa rahisi. Hapana, mechi ilikuwa ngumu, lakini KMC pia ni timu nzuri, maana japo na walipata red card, lakini wamecheza katika misingi yao, kutoka nje ya misingi yao. Kwa hiyo nipende pia kuwapongeza, leo mechi haikuwa kwao.
Ya magoli 6 binafsi, lakini pia mengine ambayo umesaidia kwenye klabu yako ya Fountain. Elezea hisia zako kuhusiana na hilo pia mpaka sasa hivi ukiwa kinara wa kufumania kamba.
Cha kwanza pia na furaha na pia ni mwendelezo ambao nimejiwekea kila mechi nitatengeneza nafasi na nikitengeneza nafasi nifunge, kama nisipofunga niweze kusaidia wenzangu waweze kufunga. Kwa hiyo mi kila mechi kwangu ni fainali na nitapush na nitazidi kupambana kuhakikisha kila mechi mimi natengeneza nafasi na niweze kufunga.